Allah tabaraka wa taala ni dini yake anaitangaza kwa adhana moja, Allahu akbar, Allahu akbar, dunia nzima. Akaipa informe moja, uniform duniani, alama. Nilivyovaa mimi ni Yesu na wewe ni Bikira Maria. Nikikuona njiani barabarani umesimama kwa hilo vazi, hata spidi ya gari iwe hainaje, unapunguza kidogo, unatazama ni nani, sio hivyo? Anahitaji lifti, ni msukume, kunahitajika nini? Nitakujua kwa uniformu hiyo. Nikiingia kwenye basi hapa Volcano, nikiingia nitakujua tu kwa hiyo alama. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mjambo bibi? Hatujambo. Nini imejulisha? Alama ya Uislamu. Tizama mlivyopendeza vyombo vya Mungu, tazama. Akiingia hata Mkristo humu ndani kavaa hivyo hamtamgundua, na labda yumo humu ndani. Hiyo ni uniform. Ukitaka kusafiri vaa, ishi na hiyo uniform, inakupa heshima. Hata polisi anakuheshimu, hakukamati kwa dharau, anakupa heshima, heshima kidogo, anakustiri kidogo, anaona kama we umufasoni kabisa, huyu ni mwanamke. Neema ya Allah, Uislamu. Livae hilo nguo, hata ajali ikitokea barabarani, Waislamu wanakuja kutafuta mauti za Kiislamu, wakikukuta hivyo wanasema mauti yetu hii, mauti yetu hii ipite na mbali, labda Mungu kaleta yake, umenguo imevulika. Allah anasema bado utamjua Muislamu ana alama usoni. Kuna alama utaiona usoni, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Kuna projekteri iko hapa inaangaza, na labda uso umekataa kupata sijida, unapekuliwa kwenye magoti. Kuna mataa mawili yamekaa, labda tumekosa, utayaona kwenye chongo za miguu huku chini. Kuna alama za swala. Haya ni mataa ndani ya kaburi lako ambayo yataangaza. Hauwezi kukaa gizani, hauwezi kukaa gizani ndani ya kaburi. Wallahi, we uliyemsujudia Mwenyezi Mungu anaona haya kukuzimishia taa wewe. Na haitoshi, labda imekwenda mbali, tutakugundua tu kwa alama mojawapo, na ndio akatuhusia Mtume tuyavae mavazi Waislamu na wanaume. Basi kanzu, hakuna kanzu, basi kofia isivaliwi siku ya kula wali, ndo mtu anaweka kofia kala mchele ndo kanaitwa. Hapana. Wakina mama isivaliwi saa ya muhadhara, hapana, ivaliwe kila wakati, na hiyo ni alama hautakula haramu. Shekhe wangu, mzee wangu, tunakutana sehemu moja, ananambia shekhe, hayo unasema ni kweli, yamenikuta mimi huyu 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 huyu. Nasafiri njia ya Tanzania na vijana wangu wawili wamevaa mavazi ya kawaida, mimi nimeweka kanzu langu na kofia langu. Tulipofika sehemu juu ya njaa, nikaomba tule restaurant, tukaingia restaurant. Kabla ya kula mimi nilikuwa na choo, nikasema nende chooni, nikawaacha vijana wangu wawili wanaomba chakula, sikujua wameomba nini. Wakaomba chakula ambacho wamemwona mtu anakula, wakasema tuletea ugali wa mahindi na hii nyama. Wakawaletea ugali wa mahindi na nyama, wako wanakula. Mimi natoka choo narudi, nikanawa na sabuni, nikamwambia we mhudumu serviteur, njoo nipe na mimi chakula. Serviteur akanambia mzee, sikupi, hii ni nguruwe. Wakatomboka vijana, wakamnyanyua serviteur, unatulisha nguruwe, utapigwa leo. Mzee akasema ngojeni. Akawambia mzee, mimi sikujua kama hawa ni Waislamu, si unaona wewe nimeona ni Muislamu nikakukatalia. Alama ya kivazi Waislamu, mapenzi. Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ewe Mtume, waambie wake zako. Ndio ilianzia, si ndio wanawake bora? Waambie, kisha uambie mabinti zako, kisha uambie wanawake wa Kiislamu wafanye nini? Yudnina alaihinna, waoneshe alama ya Uislamu, wastiri miili yao, wastiri miili yao.